Na wakati suala la kubadilika kwa hali ya hewa ulimwenguni likiendelea kuwa nyeti kote ulimwenguni, kizazi kipya cha vijana nchini Kenya kimeanza kubuni mbinu mpya za kiteknolojia kukabiliana na tishio hilo. Rael Ombogo akiwa Nairobi anaripoti kuwa teknolojia hizo mpya zinalinda mazingira pamoja na kuzalisha fedha. Harrison Kamau anasoma ripoti yake.
Frabina Siachi akiwa na Musela Yose walibuni mbinu ya upishi msafi miaka 3 iliyopita. Walibuni jiko la kupikia walilolipa jina la Jiko Tosha. Jiko hilo linatumia makaa, gesi, nishati kutokana na kinyesi cha ng'ombe pamoja na vumbi kutokana na mbao. Hilo linatoa nafasi kwa watu wanaoishi mashambani au hata mijini wasio na uwezo mkubwa wa kifedha kuweza kuchagua nishati wanayoimudu.
Jiko Tosha, being multi-purpose,
Jiko hilo linatumia aina zote za nishati, lakini sio kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kama utatumia gesi halafu imalizike ghafla, basi unaweza kutumia mkaa au biogas.
Watu wengi nchini Kenya huathiriwa na moshi kutokana na kutumia kuni kwa ajili ya kupikia. Hata hivyo, ubunifu wa jiko hilo mpya umesaidia watu kama Alice Adongo ambaye ametumia Jiko Tosha kwa kipindi cha miaka 3 sasa.
I'm being affected with, I think, the carbon.
Nilikuwa naathiriwa na moshi wenye carbon. Nakumbuka kuna siku nilizirai nyumbani. Lilikuwa kosa langu kwa kuwa nilikuwa nimefunga madirisha. Ilibidi nikimbizwe hospitalini.
Kuanzia mwaka wa 2012, kituo cha ubunifu wa kimazingira cha Kenya kimesaidia wabunifu 200 wenye lengo la kulinda mazingira au kupunguza ongezeko la badiliko la hali ya hewa. Kituo hicho kinatoa ushauri, mafunzo pamoja na msaada wa kifedha.
I feel that there is need for us to be able to look at issues that we Africans or Kenyans can be able to do that can be able to help us sort out the issue of climate change just in our own small way.
Nafikiri kuna umuhimu wetu kuangalia maswala ambayo yanatuathiri kama Waafrika au Wakenya na tuweze kurekebisha hali kwa njia yetu ndogo. Kadiri tunavyoendelea kufanya hivyo ndivyo tutakavyoona faida yake kwa muda mrefu ujao.
The more we do it in our small way, the more we can be able to big benefits in the long term.
Makundi haya ni muhimu sana na yanahitaji kupewa fedha zaidi na serikali, anasema John Racha kutoka shirika la kimataifa linalofanya utafiti kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo na usalama wa chakula.
The climate change challenge in Africa and the world is enormous.
Changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ni kubwa Afrika na ni lazima ikabiliwe. Jamii ya ulimwengu inahitajika kutoa msaada zaidi kukabiliana na tatizo hilo na kwenye kupunguza utoaji wa gesi za greenhouse kwenye hewa.
Fabrina Siachi anasema kupitia Jiko Tosha wanaamini kukabiliana na tatizo.